Ni kwamba toka nilivyokuwa nikiwa na akili kidogo, mamangu lile eneo alikuwa ananionyesha kwa wanangu kwa kulima ni huku. Tumeenda tumelima, tunarudi hadi nimesoma hadi saa hizi nina uelewa huu. Natambua kwamba eneo analomiliki mamangu lipo maeneo yale.
Kilichotokea labda ilikuwaje mpaka sasa hivi?
Kumbukumbu ni kwamba siku ya tukio sikuwa mazingira ya nyumbani, nilipigiwa simu nikaulizwa uko wapi, nikasemaje nipo mazingira ya nje kidogo na nyumbani. Wakaniambia tunaomba ufike ofisini, mama yupo ofisini. Nikauliza mamangu ana tatizo gani hadi aitwe ofisini? Kwa wakati ule nilipanic nikijua mamangu hajawahi tenda kosa, kuna nini hadi awe ofisini? Niliondoka nikafika sehemu ya tukio ambayo ni ofisini. Ila kwa maelezo yaliyokuwemo ndani ya ofisini walisemaje hawataki kumuona mtoto wa mama au mume wake. Wanataka kuongea na yeye mama tu. Mimi nikiwa nimekaa nje, nikawa nasikiliza. Mamangu analia kama vile amefiwa. Anasema kwa nini mniite mimi tu? Mbona nina mume wangu? Na ninavyopimiwa hilo eneo tulikuwa mimi na mume wangu. Na sio kusema hivi nilipimiwa mimi. Eneo hilo lilikuwa linamilikiwa na mtu yote au analima au kuna miti. Hapana, nilifika pale ni poli nikakabili lile poli, kukata miti, kulima, kusafisha, kufanyaje. Mpaka leo hii huyu mtu ametoka wapi ambaye anasema hili eneo ni la kwake? Serikali ikasemaje? Nikiwa nasikiliza kwa nje, nashindwa kuingia maana wamekataza siingie mtu. Serikali ikasema mama, hayo maelezo sisi hatukuelewi. We sema hapa, umelima miaka mingapi kule? Tunachukua chochote tukisema je, utoe fidia ya miaka mingapi uliolima unaweza kufidia? Mamangu anajibu hapana, sio kiivo. Mimi ninachoomba ni neno moja tu. Msubiri mme wangu apone. Je, nyi serikali si mnajua kama mimi mnauguza nina mwaka na zaidi? Wakajibu sisi hayo hayatuhusu. Tunachoomba wewe sema. Ndio maana tumekuita tuongee wewe tu. Hatutaki mme wako, hatutaki mtoto wako. Maana hii migogoro haiishi. Hapo kiongea kiongozi mmoja wapo, jina nimelihifadhi. Anasema hii migogoro ya ardhi haiishi kwa sababu ndugu tunawaingiza mno nyuma yake. Tukiingiza watoto mlolongo unakuwa hauishi. Mamangu akasema tafadhali, kama hamtaki watoto wangu wajieleze, naomba basi japo mme wangu angetoa sauti hata moja kuhusu hili eneo. Wanasema hapana mama, wewe ndo tunaikujua. Mama alisemaje? Basi naomba mnipe muda. Akasema hapana mama, tunachosema tunakupa muda. Hapo maelezo hayo yote nayasikiliza nikiwa nje ya ofisi. Wanaambia tunakupa muda. Kuanzia leo mwisho mwezi wa 12 uwe umetoa kilicho chako kule. Tunakuja kuchukua eneo. Mama akasema jamani, naomba mnipe muda mume wangu apone aseme japo neno. Viongozi wanaendelea kumkandamiza. Kiongozi mmoja wapo, simtaji tena na muhifadhi, alidiriki kusema maneno haya, naumia. Anasemaje? Hilo eneo si wengine tuna shida sana, tunataka na sisi tuwekeze. Nyi pokeeni mtupe sisi. Ni kweli. Je, kama huyo kiongozi kama ananisikia, ile kauli ilifaa? Mimi nikiwa nje kama mwanafamilia nasikiliza kwa uchungu, naumia, mamangu analia, anaomba japo msaada wa sauti ya mume wake. Mume wake yupo zahanati, lakini wao wanamwambia hivyo. Mamangu simu ilipigwa mle ndani, wanamwambia we mama, hizo simu zako zinazoita tutakufunga. Zima simu yako. Wanamwambia kwa kauli kama hizo. Mimi kama mtoto wake naumia nikiwa nje, mamangu anapewa kauli ngumu kama zile. Ina maana hana ruhusa hata ya simu yake isiite. Nilikaa kimya. Mwisho wake nikaona tu anasema jamani, sasa tuna saini mkataba unasema hivi mwisho mwezi wa 12. Kiongozi mmoja wapo anasema mwisho mwezi wa 12 tuna saini. Mamangu akasema siwezi kusaini maana mume wangu hayupo, yupo zahanati. Wakasemaje? Kama yupo zahanati sisi hayo hayatuhusu. Tumesema tunakutaka wewe, tunaomba usaini. Mama walimwandikia jina, walianza kiongozi lile jina nakala kama wao hamna kitu chini yake wangetoa ile nakala. Kuna kiongozi alianza kuandika ile jina akasema, anatamka naanza mimi kuandika, wengine mtafuata. Waliandika, mamangu aligoma kuandika, wakamwandikia. Mjumbe mmoja aliandika lile jina. Wakasema mama saini hapa, kama hutaki tunakuweka ndani. Mamangu alisaini kwa lazima. Mamangu mdogo alikuwepo pale kwa pembeni. Wakamwambia mama mdogo, mimi hapo nasikiliza hayo yote kwa nje. Naambia mama mdogo, wanaambia saini. Akasema mwenzenu kuandika sijui. Mmoja akasema andika hapo. Akaandika, mamangu alikataa, huyu mama mdogo alikataa akatoka nje. Waliandika lile jina na wakasaini. Wajumbe mle ndani. Je, hiyo ni haki? Kama serikali inanisikia, naomba inisaidie katika hili. Labda kwa vile mimi bado uelewa wangu ni mdogo, wanisaidie nijifunze kitu. Maana viongozi wetu wa hapa sioni kama wanatuonyesha ushirikiano wowote.
Migogoro ya mtindo huu kwenye kijiji chenu,
Ipo, imekuwa ya kujirudia. Sio sisi wa kwanza. Kuna wengine.
nani hasa anachochea migogoro mnavyoona?
Mimi labda kwa vile niseme yani kwa umri wangu nilio huu mdogo nilichokijifunza, labda serikali haipo tayari kutoa ushirikiano. Ikiona mtu mnyonge inakukandamiza. Kama una hela unasaidiwa. Hata saa hizi Kama ningekuwa na hela nadhani ningesaidiwa. Lakini kama huna hela kama sisi hapa na tunauguza tuna mgonjwa, hatusaidiwi kama hivi.
Kwa kuwa mnajihakikishia kwamba eneo ni la kwenu na kuna rasilimali ziko pale, mna mpango wote labda wa kukata rufaa kwenda mbele?
Ndio. Tupo tayari. Tunachoomba kimoja tu, kama viongozi wa hapa wa hiki kijiji watanisikia, watupe ile nakala walio saini ili sisi tuweze kukata rufaa.
Mmejaribu labda kufuatilia nakala?
Tumefuatilia, mimi nikiwa na mamangu sambamba, tumeenda kwa mtendaji wa kijiji zaidi ya mara ngapi, anatujibuje ile nakala. Siku ya kwanza jioni mamangu alienda, nikamwambia mama kafuate ile nakala mlio saini. Alienda akaniambia nakala imeondoka na wale walengwa wameenda Lupembe barazani wakatoa photocopy. Mimi nikasemaje, mbona photocopy hapa Idamba kuna sehemu wanaitoa? Tulikaa kimya. Siku ya pili asubuhi saa 12 mamangu alienda akaambiwa ile photocopy haijarudi. Siku ya tatu jioni walimuita wakamwambia mama, mtendaji amwambia mama, ile photocopy samani, yule mtu wa Tanga alipita, inaonekana alisahau kuiacha ofisini. Alipita nayo alienda Lwanzali, Lwanzali sijui amezunguka Mfiliga, Mfiliga ameshaenda Tanga. Kwa hiyo tunafanya mpango wa kuifuatilia na sisi tupate kama serikali hatuna. Je, kweli mnaweza mkafanya kikao kwenye serikali msikose nakala? Kwamba tarehe fulani tulifanya kikao? Kumbukumbu haibaki kwenye serikali? Labda naomba mnisaidie hili.
Kwa mnavyoona nyinyi, ni serikali inaamua kuwauzia watu wageni au huyu mtu ambaye amekuja ana viashiria vyote kwamba ni mwenyeji wa hapa?
Mimi sina kumbukumbu, labda angekuwepo mzazi angesema kusema huyu mtu ana kumbukumbu naye kwamba aliwahi kaa hapa au rahasha.
Mimi mwenyewe simfahamu.
Mama yuko wapi? Baba yuko wapi?
Baba yupo Ilembula hospitali na mama yupo Ilembula hospitali. Mimi nimetoka huko jana nimefika hapa. Na babangu yupo wodini amelazwa, alikuwa akipumulia mpira wamemtoa ile juzi. Kidogo baada ya kuona kidogo yani ndo anapata nafuu, amemtoa mpira lakini bado yupo wodini hadi sasa tunavyoongea.
Kwa hiyo mnadhani kwa sababu nyinyi wazazi wenu wana matatizo ndo imetumika kama njia ya kuamua kulichukua hili eneo?
Ndio, maana hili jambo halijatokea zaidi ya mara moja. Babangu kuna mwaka aliwahi ondoka, walichukua fursa hiyo hiyo, walienda walitaka kumfunga mamangu, walimchapa hadi fimbo. Babangu akiwa hayupo. Mimi kama mwanafamilia naumia, kwa nini mamangu anyanyasike? Je, ina maana si wanawake hatuna uwezo wa kumiliki ardhi au mamangu kumiliki ardhi imekuwa ni shida?
Kwa majina unaitwa Teopista Pascal Njawike. Shida yangu na au tatizo letu la kifamilia ni mgogoro wa maeneo. Kuna eneo alipimiwaga mama yetu na baba yetu mwaka 1979. Cha ajabu saa hizi tunakuta watu wamejitokeza toka huko Tanga, wamefika hapa kwa viongozi, wameongea, hatujajua wameongea nini. Wakafika wakamwandikia barua mama yetu, wakamuita ofisini bila sisi wanafamilia kufanya nini? Kujua. Tumekaa tunashangaa, mama yetu yupo ofisini. Tunauliza chanzo ni nini? Wanasema hivi wao ni eneo kule ng'ambo ambalo alipimiwaga na serikali. Kuna watu wamesema la kwao, ya kwangu ndo hayo.
Ni tangu lini labda mlikuwa mkiishi hapo?
Kutoka mwaka 1979 mama yetu alianza kuishi hapo.
Kwa mpaka sasa hivi mmeambiwa nini?
Mpaka saa hizi walivyokuja kwa mara ya mwisho walisema eneo wamepokea. Tukasema watapokeaje bila baba hayupo? Wanajua kabisa kusema baba yetu tunauguza toka mwaka jana, ana mwaka wa pili. Na pili, kinachotuumiza zaidi kumfika kumchukua mama yetu bila kuwepo baba. Hilo jambo linatutesa kwa sababu sio mara yao ya kwanza, ni mara yao kama ya pili ya tatu. Kila tukiwa tuna changamoto linafika hili jambo, akiwepo baba linakuwa halipo.
Serikali imewaambia nini?
Kwa sisi wanafamilia hawakutuita, walimuita tu mama ofisini. Waliofika ofisini wakaongea naye, alijaribu kusema mwenzenu hapa na 1 2 3, hawakukubali maelezo yake. Wakasema wajumbe waliokuwepo pale waliandika majina wakatia sahihi, wakaishia hapo na nakala wakaenda nayo. Sijajua mpaka sasa kama kutakuwa nani na nakala ile imerudi ofisini au haijarudi.
Hapo ndio sina majibu. Kwa sababu siku ile wakati kikao hata mwanafamilia mmoja hakuwepo. Wao walijikusanya, mama alikuwepo, mama kama mama na mama mdogo huyo hapa basi. Hata mwanafamilia mmoja hayupo.
Ulizaliwa pale, umekulia pale.
Nimezaliwa pale na pale mamangu alituzalia watoto 9. Na mimi nikiwa mtoto wa pili.
Unadhani hawa watu wanapata wapi nguvu ya kudai eneo kwamba ni la kwao?
Hatujajua nguvu inatoka wapi. Ndio changamoto yetu, ndio hiyo hapo. Kwa viongozi, kwa nani? Ndio tunashindwa, yani tunashindwa kwa sababu yani tunashindwa kabisa nguvu hii inatoka wapi.
Ni eneo la ukubwa gani na lina vitu gani ambavyo vinaonyesha kwamba nyinyi mlikuwa mkiishi hapo?
Lina matunda, lina miti cypress, lina mlingoti.
Lina ukubwa gani?
Kuna mahindi na maharage tumevuna.
Ni kama takriban ekari ngapi?
Hapa naika nyingi 15 kwenda juu.
Kwa kuwa serikali ya kijiji imeshindwa kuwasaidia, pengine mnaiambia nini serikali ngazi za juu, labda halmashauri, mkuu wa wilaya, lakini pia hata wizara pia?
Tunataka tuombe msaada. Mtu labda akiwa amekaa sehemu, tujue anakaa kwa muda gani, liwe eneo lake au yani sijui nisemaje mwe, maana napata shida.
Kuna jitihada zote ambazo mnafikiria kuzifanya kwa sasa ili kuweza kuzuia kinachoendelea kisiendelee?
Ndio hivi sasa, ndio tunaomba msaada tuone, kwa sababu limeshafika huko, tuone tutapata msaada gani, kwa sababu ni changamoto na hatuna msaada wote zaidi ya sisi wanafamilia.
Shukrani sana.
Asante.
Hili ambalo familia hii inakaribia kuporwa
Mimi sitaelewa vizuri kwa sababu kama ninavyosema, ila kuelewa kwamba ni eneo hilo la kwao naelewa ndio, kwa sababu nimefika wenyewe ndio wanasema tulikuwa kule ng'ambo, sasa hivi tumehamia katika Sogesa, tukahamia huku mitaani, lakini kiwanja tulipewa kule ng'ambo. Na mimi nilifikaga ndio nawakuta wapo hapa.
mwaka gani?
Wanaendelea kujenga.
Mimi nilifika, niseme kweli mimi sikufika muda, maana 86 hiyo ni kwa kule mimi mtu wa Iwafi. Kwetu ni Iwafi.
Wewe kumefika 90.
Labda hiyo
90.
Unakumbuka vitu gani au shughuli gani wamekuwa wakizifanyia kwenye eneo lile?
Kule ni mara nyingi mimi wakati nimefika hapa tulikuwa tunalima, wanalima mashamba kule, tunaenda kupalia. Mimi kabla sijafika natoka nyumbani naenda kupalia kule, wamelima mashamba kule. Natoka nyumbani narudi tena naenda kupalia kule, narudi tena nyumbani kabla sijafika. Lakini walikuwa wakilima.
Na kulikuwa hamna mtu ambaye alijitokeza labda kusema ni eneo lake?
Mimi sijawahi kumsikia.
Kwa hakuna. Yaani tunashangaa sasa hivi.
Kilichotokea sasa hivi umesema ulishuhudia, ilikuwaje labda?
Kilichotokea saa hizi ndio maana nasema mimi hapo ilikuwa tarehe ngapi sana, tarehe nimeisahau.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Jamani, tungeandika. Baba pia huyu angekuwa yupo, mwenzetu anakumbuka, maana na barua ilikuwa ipo na mama aliondoka ameenda kwa mgonjwa.
Yupo kwa mgonjwa.
Asingeondoka na barua tunayo ile walioleta kitongoji.
Ndio ingejulikana tarehe ilikuwa lini.
Ilikuwaje sasa?
Sasa pale tulivofika wakasema hivi, amefika huyu mtu huyu wa kutoka Tanga, msikie anasemaje. Kweli wakatukanusha, mimi walinikanusha wakasema hivi, aliyokuja asichangie hoja, awage msikilizaji tu, wenye kuongea ni watu wawili tu, baba huyo na huyu mamake wa huyu. Na kweli mimi ninyamaza kimya, sikuchangia kitu. Ila mwishoni niliwauliza, jamani, mnavyosema nyinyi watoe miti ile au aseme fidia wamfidie ili wachukue eneo, mbona mzee hayupo? Na isitoshe miti ile wamepanda, yule alishapanda, kuna miti mipaina mikubwa ya kupasua, mwingine alikuja panda milongoti midogo, mingine ipo kama umbo, mingine mikubwa kubwa kidogo. Wakati naona mna miti akaja panda. Ndio pale nikasema sasa, kama anasema atoe hii milongoti, hii milongoti itakuweje? Niliuliza hilo tu mimi basi. Akasema mama, tulisema hakuna kuchangia mtu. Mimi nikanyamaza. Sikuendelea kuchangia tena.
Huyu mtu ambaye anasema ni eneo lake, ni vitu gani hasa ambavyo anavionyesha kama ushahidi kwamba ile ni eneo lake?
Mimi sijavijua kwamba mlikuwa mna vitu vya kwake. Sielewi hata kimoja kile hakipo. Manake mimi nikutaga vitindi wanagema Ulanzi, hata mimi kule nimeenda kugema Ulanzi. Wakiondoka naenda kugema mimi.
Wakiwa wamepanda baba na mama.
Kwa uelewa wako labda unafikiri nini kimefanyika? Nini kinataka kufanyika?
Hapa ni rushwa tu, hakuna kingine.
Hapa mimi nikiona yani tunazungukwa na wale viongozi.
Hapa ni rushwa.
Yani hawataki kuwa wawe ukweli.
Kwa sababu
Wanasimama pande moja, sijui wanakuwa ni nini, mimi siwaelewi.
Huyo mtu wa Tanga ni mzao wa kijiji hiki?
Nasikia alizaliwa huku lakini aliondoka atie 60 na ngapi, 62 sijui, 62 sijui.
9 sijui 60 na ngapi.
Nikutaga nasema hicho nikasema ha, 62? Mbona ni miaka hiyo ya nyuma kabisa, hata si hatuelewi kama mi wakati wa kwanza nipo kwanza sijui nilikuwa nimezaliwa, sijui nilikuwa Iringa, sielewi. Manake mimi nimekaa sana Iringa.
Haki inaonekana kutaka kuvunjwa. Pengine nini unaweza kusema kwa serikali ngazi za juu?
Lakini mimi kwa kutaka kuona naona kama ni angekuwa ye mwenyewe mwenye eneo kabisa, huyu mzee mwenyewe, kwa kweli usumbufu ungekuwa upo, manake ni muonyezi, wanaonea viongozi wanaonea, yani hawataki kusema ukweli. Hawataki kusema ukweli. Yani wakikuona we kama ni mnyonge ndio wanapenda kukukanyaga sana. Na leo hii wamejifunia mzee hayupo, wameona si wa mama.
Unakumbuka na mwaka ule baba alikuwa anauguza, walikuja na hili swala.
Hilo hilo.
Viongozi hao hao tulikaenda likaenda likaenda likafika mahali likaisha. Tena saizi baba hayupo, limerudi tena. Unaona?
Sasa unaiambia nini serikali labda?
Ila sisi tulikuwa tunaomba msaada watusaidie, kwa sababu wa hapa hawa tumeshindwa. Tunaomba msaada. Tunaomba msaada we pengine wa mbele wangeweza kutusaidia. Maana tunaonelewa.
Pengine na wengine wange.
Si Pascal Njawike, nimezaliwa hapa kwenye eneo hili kama vile walivyotangulia kuongea dada zangu ya kwamba ile eneo limekuwa na mgogoro sio mara ya kwanza, ni muda wa miaka mingi kama mara tatu hivi. Lakini hatima yake ya mwisho ambacho nizungumze tu kwa ufupi, hatima yake ya mwisho kilichokuja kuleta mauzi ya kwamba wanapoinuaga migogoro ya kuweza kuja kunyang'anya hii ardhi, wanategeshaga wakati mzee ni mgonjwa, tena ni mautiuti kabisa. Na wakati wa sasa wamemtegeshea mzee wakati ni mgonjwa, nipo naye kule nani wapi Ilembula, amelazwa kule, alikuwa anatumia anapumulia mashine. Ndio wakaja nani andika barua peleka kwa mama, barua peleka kwa mama pale kwamba mnahitajika ofisini. Kufika pale ofisini wakaambiwa kwamba lile eneo inatakiwa mnani mkabidhi kwa ndugu mmoja ambaye sio alikuwa ni ndugu anakaa Tanga miaka ya nyuma huku. Sasa mimi wakati huo wameitwa, anarudi kunirudishia taarifa kwamba bwana, lile eneo wamenikandamiza kinguvu ya kwamba kama sitaki kurejesha lile eneo nitawekwa ndani kama walivyowekwa ndani mwaka wa nyuma. Kwa hiyo kwa kuogopa lile kuwekwa ndani wa mama tena, si unajua wanakuwa nani waoga, wakakubali kurejesha eneo. Lakini nikasema sheria sio hiyo. Unaona? Kwa hiyo sheria haisemi hivyo. Sheria inasema kwamba mtu kama ameishi mahali kwa miaka 15 pengine 12 na kuendelea, hilo eneo ni lake. Na miaka yote sisi tumezalia hapa, mama mdogo amezalia watoto wangapi? 9 hapa hapa. Unaona? Na hao watoto 9 na mpaka saa hizi wanajua kwamba sisi pa kuishi ni sehemu fulani. Unaona? Kwa wakati imetokea sasa, baada ya kuja kutokea, nikasema mama mdogo nani hamna. Kama ndio wamenyang'anya hilo eneo, si kuna viongozi mkaa wote mkaandikiana barua. Akasema kwamba ndio, aha, nipe msasa. Unaona? Nikamwambia leteni wale viongozi ambao mmekaa wote wakaandikisha majina, hayo majina mimi niyafanyie kazi. Kwa hiyo baada ya kufanya vile nikamwambia kafuatilie, kama mlikaa na mtendaji, mlikaa na kitongoji, kafuatilie. Wameambatana pamoja dada zangu, nimemsukuma karibia mara tatu. Akasema mara ya tatu ndio akadai ya kwamba bwana, ile barua yule ndugu nasikia yule ndugu aliyekuja kudai eneo kutoka Tanga aliondoka na ile barua, alienda naye wapi? Tanga. Ndio wananiambia hivyo viongozi. Nikasema hamna. Hilo jambo mimi sikubaliani nalo. Huo ni utapeli mkubwa sana huo. Kwa hiyo nikasema inawezekanaje? Basi kama ipo hivyo, ninaomba yule ndugu ambaye alitoka Tanga alikuja kudai eneo hapo. Kule Tanga alikokuwa anaishi alitoka na barua. Unaona? Ikaonekana hakutoka na barua, alikuja tu kama ana miaka mingapi mpaka aje kama nyinyi viongozi. Hivi mnamthamini mtu anayekaa Tanga kuliko mimi mkazi ambaye ninakaa hapa? Hao wakabaki matendo. Nikamwambia sasa nani mama mdogo, ninachokuomba fuatilia hiyo barua. Ikija barua mimi nisimame naye nani nisimame naye mahakamani ili nione wapi tutakapoishi. Sasa kafuatilia barua, ikafika sehemu ile barua wakamwambia ile Tanga, barua bwana aliondoka nayo, alienda nayo Tanga, kwa hiyo subiri tutakapofuatilia mpaka leo.
Shahidi namba moja ni serikali ambayo umekuwa mkiishi nayo hapa. Kwa nini haiwapi ushirikiano?
Ndio. Ushirikiano imekuwa ni vigumu. Mimi ninachojifunza huku kijijini huku, yani ukiwa najua wakati mwingine nimejifunza umaskini sio mzuri. Najua wenzetu mara nyingine ambao wanaweza wakawa wanaweza kupigania haki zao na mali zao ni wale watu ambao wana fedha. Najua watu shida kubwa rushwa. Nakumbuka hata mwaka wa nyuma ilipigwa hela ya rushwa, kupigwa hela yani tulionewa mahali pakubwa sana. Baada ya kuona tena, baada ya kupiga hela tukajitahidi kweli, wakachukua wengine nani washauri wanasheria kutoka nani Lupembe.
Tukawapiga chini tukasema haiwezekani. Hili jambo mimi ninachofahamu la ardhi, hata tungesukumana tukafika Njombe tufike wilayani, litarudi tutakuja kumalizana hapa hapa. Kwa hiyo baada ya kufanya vile wakawa wameishia wakatelekeza. Baada ya kutelekeza ndio wameibuka tena upya tena baada ya kuona mzee huyo amelazwa yupo wapi huko Ilembula, yupo hoi hoi mauti. Sasa hiki kitu mimi nikasema hii kama ni uongozi. Alafu mtu anaye wanafanya hivyo hao viongozi, alafu wengine ni mtu na mtu wache. Tuasimwenzie kabisa kabisa mpaka yani nanisikitisha mahali pakubwa sana, nikasema huyu mtu kweli kama ana uwezo wa kutetea wananchi. Mbona huu ni unyama mkubwa sana huu.
Kitu gani kinakukumbusha kwamba hapa ni kwenu?
Hapa kinachonikumbusha ya kwamba hapa ni petu rasilimali, pana parachichi hapa, pana vitindi vya alipanda mzee, pana migomba kama mnaona kuna miti hapa, tumekula miti karibia mara tatu, kuna milingoti hapa tumeipanda ni mikubwa kabisa imefikia kupasuka. Baki ya mingine ambayo tu karibia tumevuna miti karibia mara ngapi? Mara 4 hapa. Mimi mwenyewe ni shahidi, miti ya kwanza mimi nakumbuka nimevuna mwaka 90 tu namaliza shule hapa. Unaona?
Huyo mtu anayesema hapa ni kwake ana vitu gani ambavyo vinaonyesha kwamba ni kwake?
Vielelezo havipo hata kimoja. Hakuna kielelezo ambacho mimi ambayo nimekiwahi kukiona hapa, hakipo hata kimoja.
Serikali inakusikia. Pengine serikali iliyoko hapa imeshindwa kuwasaidia kama ulivyosema mwenyewe, kutokana labda na mnadhani kwamba huenda kwa kuna vitendo vya rushwa. Pengine una kipi cha kuiambia sasa serikali kuu dhidi ya madhila mnayofanyiwa na watu lakini wakishirikiana na serikali?
Mimi ninachokiomba ya kwamba kama serikali kuu ambayo inaweza kunisaidia, kwa itusaidie sisi ambao watu wali chini, na nilichojifunza ya kwamba pengine kushughulikiwa kwa tatizo la mimi kwa watu wengine itafanyika kwa ukombozi mkubwa sana. Kwa sababu hii ni tabia kama imezoea, yani watu wanyonge wananyongewa sana, lakini tunaona watu wanasema mnyonge mnyonge haki yake mpe. Unaona, lakini tunanyongewa sana. Kama kwa kuanzia mimi naomba kwa kuanzia mimi serikali iweze kusimama, iweze kulishughulikia hili jambo likakaa vizuri. Kuna watu wengine ambao wanasumbuliwa na jambo kama au wakati mwingine wanateseka juu ya mambo kama haya, hawataweza kuteseka tena.
Berega nalia mpaka kesho.
Mpaka wazee wengine wapo Iwafi kwa naitwa kina Rupiana Kaberege, nao wana matatizo ya ardhi hayo, yani matatizo ya ardhi kwetu huku kuporwa na watu, yani imekuwa ni hali ya kawaida. Mimi ninachoomba tu radhi ya kwamba kama kunakuwa na uwezekano kweli, nimejifunza kitu ya kwamba kiongozi mwenyeji aliyezaliwa mazingira haya ni sawa mimi kama nikawa kiongozi ndani ya kijiji kiafu nikiwa kiongozi nisijifahamu namna ya kuweza kuwatetea wananchi, ni hasara sana. Na ili kiongozi mwenyeji akakaa mbali, kama vile Yesu alivyosema nabii hawezi kupata kibali nyumbani, vinginevyo atakuwa ni mla rushwa tu, kuonea watu walio chini.
Shukrani sana.
Mimi naitwa Charles Mbabile, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Idamba, kijiji cha Iwafi, kata Idamba. Kwa hiyo mimi mgogoro ule nilivyopewa barua na mtendaji kuwa wale wanaodai eneo lao inabidi wafike kuliangalia, kweli walifika, niliwapokea vizuri. Nilivyowapokea vizuri, tuliongea. Tulivyoongea nao wakahitaji yule waliyemwambia awalindiage eneo ambaye ni Atupoja Mwenda, japo kipindi cha nyuma walimwachia shangazi yao Sinati Lugara. Sinati Lugara alivyoendelea, wale watu wanaendelea kuishi Tanga, basi akamkabidhi binti yake kwa maana ya kumkabidhi kwa aendelee kulinda eneo lile. Kwa hiyo wenye eneo ni akina Kaberege wakaja kwangu kama ni kitongoji, nikawaona, nilivyowakubali, nilivyowasikia, nikawapokea, nikawasikiliza maelezo yao, nilivyowasikiliza maelezo yao nikamuita Tupoja Mwenda, lakini ikafika mahara akasema Tupoja Mwenda, mimi nilifikiri tuonane na huyo Godlove Kaberege ambaye ni mtoto wa Yohana Kaberege. Yohana Kaberege ndio mwenye eneo husika, lakini alimridhisha kijana wake Godlove Kaberege. Hivyo hilo eneo nilivyofuatilia mimi nikaona kwa sababu nimesha kaimu tu nafasi ile, nikaamua hilo eneo nafasi ya kitongoji nilivyo kaimu, nikaamua hilo eneo baada ya kuona hawakubaliani, nikalipeleka ngazi ya ofisi ya kijiji, kwa maana ngazi ya mtendaji. Hivyo waliitwa kwa Tupoja Mwenda aliitwa kwa barua kufika kwenye ofisi ya mtendaji, na wakakutana na huyo hao ndugu wanaodai lile eneo. Lile eneo swala la eneo kudai walianza kudai toka 2012 mpaka kufikia Tarehe ya 2021. Tarehe nimeisahau kidogo. Kwa hiyo limekaa kwa mtindo huu. Asante.
Labda mliishia wapi? Maamuzi ya mwisho kabisa mmefikia wapi?
Maamuzi ya mwisho, Tupo Jamwenda walivyokaa na yule mjomba wake Godraf Kabere, Yohana Kabereke, walivyoishia, Tupo Jamwenda alifika mahara akadai kuwa lile eneo ni kweli alikabidhiwa na Godraf na Yohana, na Godraf ikaonekana na haki juu ya lile eneo, lakini Tupo Jamwenda alidai tukiwa kwenye ofisi ya mwenyekiti ya mtendaji, adai kuwa hilo eneo nakiri kuwa ni kweli nikabidhiwa, lakini nina rasilimali nimewekeza mle. Walivyofika mahara ikabidi waanze kuhojiana kwa kama una mali umewekeza mle unategemea vipi, tulipe fidia au utavuna wewe mwenyewe? Tupo Jamwenda alikiri akasema mimi nipo tayari kuvuna mwenyewe.
Familia inasema hakukuwa na uhuru, mama hakuweza kuita ndugu zake. Kwa nini mlihukumu kibabe?
Aha. Lile swala, ile barua mtendaji alivyoandika kwa Tupo Jamwenda kuwa nikaipeleke mimi mwenyekiti wa kitongoji, nilienda kuipeleka, lakini mtendaji ni mhoji kuwa je, hii barua humu ndani umeandika majina mangapi? Akadai kuwa nimemuandika kwa sababu baba wake hayupo, nimemwandika mtoto wake mkubwa ambaye yupo.
Alishirikishwa?
Siku ya kupatana na hao wenzake na hao wajomba zake, kijana aliyemwandika hakufika.
Familia inasema inaona haki haijatendeka na kwamba wamekuwa wakiishi pale kwa muda mrefu, huyo mtu anayedai hakuwepo. Wewe unaelewa nini? Uliwahi kumuona huyo mtu ambaye anadai sasa hivi kabla?
Mwenye kudai sasa hivi mimi sikumuona, ila nilieleza hivi, kuna kijana mtoto wake mmoja nilimwambia kuwa kama lipo hivyo, ofisi inashauri, ofisi ya serikali ya kijiji ni kushauri tu, haipo kwenye hukumu. Kama wao hawaridhishi, basi baraza la ardhi la kijiji lipo, mahakama ya ardhi ya wilaya ipo, wafike wafungue madai waende huko.
Okay. Lakini inasemekana kwamba mmeamua kulifanya hili sasa hivi kwa sababu mume wake anaumwa hayupo. Kwa nini hamkusubiri mpaka arudi, labda huenda angeweza kumsaidia mke wake kwenye maamuzi?
Mimi nilikuwa nafikiri kufuatana na hilo uliotolea maelezo, unavyotolea maelezo hivyo, unavyonihoji mimi ni kweli, kwa sababu nimeeleza tangia nyuma kwa hili swala lilianzia 2012.
Sema hivi, uelewa wangu na ninavyoelewa mimi, naomba nitamke jambo ambalo lilikuwepo katika historia ya watu hao. Hao watu walikuwa wametoka Rwanzali, lakini kutoka kijiji cha Rwanzali wakahamia Iwafi, na katika yale maeneo waliokuwa wamekabidhiwa, walikabidhiwa na watu wa kina Kaberege. Kaberege walipokabidhi yale maeneo, ikaonekana sasa tuzieni eneo letu. Katika kutunza lile eneo, sasa imeonekana sasa ile familia imetanuka. Katika kutanuka familia, tumerudi. Katika kurudi kwetu, tunaomba tufanye nini? Tukae hapa. Katika kukaa kwao, ikaonekana hivi. Na kweli mimi kama mwenyekiti wa kijiji nilifika pale, lakini nilikuwa sina taarifa, lakini niliingia pale ofisini nikakuta watu wamekusanyika pale. Na mimi nikawakuta mtendaji na wajumbe na baadhi ya watu. Kuwakuta wale, nilishauri na mimi nikaingia katika ushauri huo. Ushauri wangu nisema mashauri waliokuwa wamekaa nayo wale, mashauri yao yalikuwa yanasema hivi: kama mtu alikupa kitu chochote kile, au useme yani sehemu ujihifadhi, na mwenzio amekuja tena kuomba, ukubali. Lakini katika maombi yao yalikuwa hivi: kuna mali zako ndani ya shamba, kuna jambo lolote lile wanafanya 1 2 3. Lakini walivyokuwa wanashauri, tulishauri kama mwenyekiti au mtendaji na viongozi wenzangu tuliokuwa mle ndani, tulishauri haya hapa.
Msimfukuze mtu kwa haraka sana. Kwa sababu gani? Huyu mtu amekaa kwa muda mingi ndani ya maeneo hayo. Tuwaombe tu ndugu zetu, mwache avune mali zake. Akishavuna hizi mali, basi mseme jamani, sasa Yesu tunakuomba ufanye nini? Utuachie maeneo yetu. Ndio makubaliano yalikuwa hivyo.
Pengine labda historia inaonyesha walipeana hilo eneo mwaka gani?
Ile eneo katika kupeana, yani ni miaka mingi. Niseme ukweli,
Kuna nyaraka zozote labda kwenye ofisi yenu?
nyaraka za kupeana. Niseme ukweli, kama mimi mwenyekiti wa kijiji, mzee mwenyewe kama mzee anayeishi pale, yeye anayeumu Pascal Njauki, yeye aliwahi kunitaja mimi kama mwenyekiti wa kijiji kuwa Makasi aliwahi mwambia kuwa bana, ili eneo sio lako na tukufanya niondoka. Lakini mimi nikasemaje, wewe mzee endelea kulitumia. Katika kulitumia saa imefika mwisho, wamekuja wenye eneo lao. Makasi alikuwa ndio mlinzi wa lile eneo. Katika ulinzi wake saa imefika muda. Sasa katika heshima zao walizokuwa wanatunzana au wanajaliana kwa heshima, yani heshima ni busara na heshima ni nzuri zaidi. Ikaonekana sasa waheshimiane. Lakini sasa kama busara zangu kama mimi mwenyekiti nikasemaje, tumieni busara zenu mlizokuwa mmezianzisha toka huko nyuma, mfike mahara. Mkishafika mahara mtakuwa mmemaliza kila kitu. Ndio tulifikia hapo.
Lakini sheria labda unaijua sheria inasemaje, sheria ya ardhi kuhusiana na mtu anatakiwa kae miaka mingapi awe na anamiliki?
Sheria ya ardhi mimi naijua. Sheria ni mtu akiishi miaka 12, hiyo ardhi ni akimiliki, akishatumia ardhi yake miaka 12 bila buguza yoyote ile, bila malalamiko, ardhi ni mali yake. Lakini sasa ni ukweli kabisa, sheria inasema hivyo. Lakini hebu kwanza tufuatilie kwanza. Mimi nataka niseme hivi kama mwandishi wa habari, naomba nisikilize. Wale ni watu tu walitoka sehemu fulani, kijiji cha Lwanzali, lakini walipokelewa. Lakini enzi hizo walipopokelewa na hao watu, hii kijiji kilikuwa pengine watoto walikuwa, watu walikuwa hawaja utandawazi wa familia ulikuwa ni mchache, lakini hawakujua. Ya, sheria ya sasa ya ardhi ni miaka 12.
Samahani kidogo. Wanasema kwamba wao wanachojua walizaliwa pale na pale ndio kwao na wamekuwepo tangu mwaka 1979. Wewe unavyoona wana haki ya kulalamika kwamba pale ni kwao au wanatakiwa kuondoka?
Mimi nakataa pale hawakuzaliwa. Mimi kama mwenyekiti nakataa. Nakataa kabisa.
Kwa hiyo sasa mmefikia wapi labda maamuzi ya mwisho?
Maamuzi ya mwisho sisi tumefikia hapa, wameshakubaliana wao kwa wao, wakubaliana, wamesainishana kila kitu, mambo yoyote yale. Jambo lao inaishia, ilikuwa mwaka gani? 2000 na ngapi? 2022 mwezi wa 12 mwisho anatakiwa waachie ngazi kwa mtu.
Ni eneo la ukubwa gani labda kama unajua?
Ile eneo lina ukubwa wa wastani tuseme ni eka kama eka 7 hivi.
Watoto wanasema hawakushirikishwa kwenye maamuzi mliofanya kama kijiji, mlimshurutisha mama akiwa peke yake. Lina ukweli wowote hili?
Jambo lolote lile, mwandishi wa habari, jambo lolote lile, mtoto haruhusiwi kushirikishwa. Mtoto kama familia zote baba na mama wapo hai, haruhusiwi kusema mtoto. Mtoto ana haki. Mimi kama baba nikifa au mama amekufa, lakini mali za mimi ndio atafanya nini? Ataingia kwangu.
Hiyo ni sheria ya ipi labda tukumbushe, ni sheria ipi inayosema hivyo kwamba watoto hawaruhusiwi kujua mali za familia zao? Ni sheria ipi?
Hiyo sheria. Lakini sisi tunavyo, mimi hiyo sheria sijui, lakini sheria tunavyokaa kwenye vikao tunaambiwa kwenye semina. Mimi kama mwenyekiti, semina zetu zinasema hivi, mtoto wako, mimi baba yangu akinizaa, sina haki mimi ninapoishi pale, mimi si mali yangu. Na kwenye maeneo ninayotumia mimi ya baba sio mali yangu. Lakini ni mali ya nani? Ya baba na mama. Lakini siku ya siku akishafariki baba na mama, Mimi lazima atapatikana mtu wa mirathi, yani au mrithi wa kwenye mirathi yangu.
Na pengine labda mmefanya maamuzi haya baba akiwa hayupo, muone kama mmemuonea mwanamke huyu akiwa peke yake.
Mwanamke hakuwa peke yake, alikuwa na mke mwenza, na mke mwenza ndio alizungumza naye vizuri zaidi.
Wanataka kupola lile shamba. Kwa sababu pale kulikuwa kuna miti. Mimi mwenyewe kwa udogo wangu, mimi sasa hivi nina miaka 43. Lakini nimeenda kuona miti ile pale, hiyo nasema ya kahawa, na kuna watu waliopasua wapo. Sasa shamba hilo utasema ulinunua kwa nani? Serikali inaweza kugawa shamba la mtu hivi bila kumwandikia hata barua kwenye shamba. Kwa hiyo mimi naona hii mambo yatakaa vizuri, wala hakuna shida yoyote, wala sisi hatuwezi kunyang'anya shamba la mtu, hapana. Basi ngoja mimi nikutafutie namba ya huyu mtu.
Wanaomiliki lile shamba ambao wewe unawakilisha ni nani wako na wanaitwa na nani?
Ni akina Kaberege.
Ni nani wako?
Ni kaka zangu, si nimekwambia mimi tunachangia ubabu.
Oh.
Yaani lile shamba unapoanza pale mwanzoni ndio bibi yetu sisi, wao bibi yao kwa babu yetu alikuwa na wake 17, na mpaka ile eneo lililojengwa sekondari ni la kwetu.
Okay.
Tumelitoa sisi.
Sawa sawa. Ni basi na au
Hebu kwanza mimi nikutafutie namba ile ya huyo bwana alafu muongee naye. Labda ndugu yangu mwandishi wa habari, kiujumla huwezi kumuonea mtu kwenye nchi hii,
Ndio.
mimi ninavyojua. Na wao kama walikwambia kwamba naona mnamo 2012 wao sijui kama walikueleza hivyo kwamba kulikuwa kuna makubaliano. Mimi kama mimi sio mwenye lile shamba.
Ndio.
Wapo ndugu zangu ambao pengine ningeweza kukupa namba ukawasiliana nao. Walikuja kwa maana ya kukutana na wale kwa sababu wana undugu fulani kati ya mama yao, yule mama yao mdogo wa wale jamaa ambao wao vijana hao ambao niliambiwa kwamba wanalalamika.
Ndio.
Kwa hiyo walikuja wakakutana mwaka 2012, wakaenda ofisini pale, walienda wakaongea, na mimi kwenye hicho kikao nilikuwepo,
Ndio.
na sio kwamba walidai eneo lile tu, na hisi na lile la mbele lile inatumika na Bwana Malaki Kaberege, naye huyo manake alikuwa analitumia kwa baada ya wao kufanya kuwaomba kwamba bwana mwenzenu naomba niwe na nalitumia kwa sababu lipo hapa na kama ni ndugu zangu, basi akawa na analitumia. Kwa hiyo 2012 aliitwa na yeye huyo Malaki pamoja na hiyo familia ya kina Njawike. Pasipo ugomvi wowote ule, hao wao wenyewe waliridhia kukabidhi lile shamba kwa hao waliokuwa wanalidai.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo 2012 kwa sababu ilionekana tayari mle wao wamepanda vitu kama miti na hawakuwasiliana na ile familia kwa sababu walikuwa wanajua ile eneo sio la kwao. Wakasema bwana sisi ile eneo tunalikabidhi. Lakini sasa ile miti ikaonekana sasa ile miti inabidi waonde wakaonyeshe wao shamba. Makadirio yalifanyika pale kwa kama ni eka 15 walizosema wao zimepandwa. Nikapewa mimi kazi na hao ndugu zangu hao kwamba wale ni watanionyesha shamba nitaenda kupanda. Ndivyo ilivyokuwa imekubalika hivyo. Na hakuna mtu yote aliyefika mahala akasema labda mimi nimeonewa au nini. Mimi 2013 nilienda kufuatilia kadi ya maelezo niliyokuwa nimepewa na wale kaka zangu hao, kwa sababu ni watoto wa baba yangu mkubwa.
Labda nikukatishe kidogo kwenye kupeana ilikuwaje?
Kwenye kupeana. Kwenye kupeana ndio maana nimesema sasa hilo kiujumla itakiwa labda yule kaka yangu huyo ambaye anasema yupo ambaye alikuwa amekuja na juzi, huyo ndio atajua vizuri zaidi. Lakini ninachokijua mimi, wao wanajua waliingiaje pale, na hiyo mwaka 2012 wao wenyewe waliridhia. Umeelewa?
Ndio.
Na kama wangeona wanaonewa bado vile vile walikuwa na sehemu za kwenda. Pili, hiyo 2013 mimi nilienda kwao. Umenielewa?
Inaonekana
Kwamba tufanye yale makubaliano tuliyokubaliana.
Samahani kidogo. Inaonekana daiwa lile eneo ni mama, sio baba. Ni kweli?
Sio baba. Ninavyojua mimi sio baba pale, ni mama. Sasa kwa sababu yuko kwenye familia ile, lazima uite kwenye familia hiyo. Ndio ninavyojua mimi. Na ukitaka kujua vizuri zaidi, ndio maana nimesema yani yule kuna mama mmoja hapo ni Senani. Yule Semwenda huyo. Na hisi anaitwa tupo cha Mwenda. Ndio sasa na undugu na hawa watu wenye ile shamba, na ndio waliingilia mgongo huo. Ndivyo ilivyokuwa bwana mwandishi wa habari. Kwa hiyo haiwezekani mtu hivi kweli unaweza kutoka kaenda kumnyang'anya mtu tu eneo hivi, haiwezekani. Na pale pana vitu vingi vilikuwepo, na sio kwamba ni yeye tu aliyekaa pale, na wapo na watu wengine ambao nao walikuwa wanawasiliana na wale ndugu ambao walikuja juzi kufuatilia hilo shamba lao.
Nao wana kwa hiyo anayefuatiliwa pale sio yeye tu, wako na watu wengine ambao waliachiwa maeneo.
Watu wengine hao walisha kabidhi.
Oh.
Umeona? Kwa sababu nimekwambia huyu Malaki huyu naye aisha kabidhi kwa wale, aisha kubaliana nao. Umenielewa? Alafu pili, kwenye lile shamba pale upande, najua wewe ulifika shambani.
Ndio.
Kwenye ile milingoti pale upande wa unapoenda upande wa kulia. Uliona kuna milingoti imepandwa pale.
Yeah.
Pale kwa mbele kulikuwa, pale upande huu kulikuwa kuna shamba la kahawa la yule mzee.
Ndio.
Umenielewa? Huyu mwenye shamba ambaye hawa ndugu zangu wanakuja wanaofuatilia shamba lao. Lile shamba, na kuna watu wamevuna miti hapo. Na imevunwa miaka ya 80, 87, sijui 90 sijui. Sasa mtu anaposema shamba la kwake, yani kuna vitu vingine yani basi kwa sababu tu nilichogundua mimi pale, watoto wanataka kung'ang'ania shamba ambalo sio lao. Sio issue nyingine pale. Yani mama yule kama angekuwa anasema bwana aseme ukweli kwamba bwana iko 1 2 3, kulikuwa hakuna mvutano wote huu. Kwa sababu vitu vile viko wazi sana. Isingewezekana mtu kwenda kumnyang'anya shamba, haiwezekani.
Umesema ulifanikiwa kuhudhuria baadhi ya vikao. Unaweza ukakumbuka ni miaka gani hiyo ambayo walikuwa wanapeana mashamba kwamba nakuachia unitunzie hili shamba?
Ndiyo. Kwenye hilo nimekwambia hivi, mimi kama mimi siwezi kulijibia kwa sababu hilo sina majibu nalo, lakini kwenye vikao ambavyo nimeshiriki ndio hivyo ninavyokuelekeza. Nimeshiriki cha mwaka 2012, nimeshiriki cha mwaka 2014 ambayo wao wenyewe waliridhia kulipwa fidia ya ile miti baada ya kuonekana hawajanionyesha mimi sehemu ya kupanda, na wao wenyewe tena walisaini. Naam.
Unatajwa pia kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki kwenye kuwapola hiyo ardhi.
Hapana, sio kupola ardhi. Nisingeweza kupola ardhi bwana. Utapola ardhi bwana wakati sheria zipo na kila kitu. Hivyo vitu vya namna hiyo nitafanya fanyaje nivunje sheria kwa mtindo huo? Hiyo kitu haiwezekani na isingewezekana kwanza.
Kwa hiyo wewe ni kama ndugu tu wa karibu wa wale wanaodai hiyo ardhi.
Ndiyo, mimi ni ndugu ya wale watu wanaodai ardhi. Wapo wao wenyewe wapo. Na hata juzi mbona wamekuja na wakaongea vizuri na yule mama vizuri kabisa.
Saidie.
Lakini imeonekana kama vile tayari, ndio maana nimesema hivi mwandishi wa habari, kiujumla kwenye uhalisia wa jambo watoto wanaweza kaanza faini kumpotosha mama kwamba bwana hapo haiwezekani kutokana na 1 2 3, lakini kiuhalisia wa jambo lilivyo, lile eneo sio la kwao.
Na wanasema pia mmetegea sasa hivi mzee anaumwa ndo mkalianzisha hili swala, hamkuwashirikisha hata watoto.
Hapana, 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 hapana. Sisi hatukujua kwamba hilo kwamba kuna mtu anaumwa, lakini isitoshe kwamba kwa sababu swala lenyewe lishakuwa limeshaongeleka muda mrefu. Lilikuwa ni kwenda tu, yani tunaenda tu kama kukumbusha kwamba bwana upande huu tunaona kama tena kuna mambo.
Ni kwamba familia ya kina Njawike ndo ambayo imetoa malalamiko kwamba hairidhiki na kile ambacho nyinyi mnakifanya kupitia serikali ya kijiji kutaka kuichukua ardhi iliyoko pale kijijini. Sasa swali langu kwako, nilitaka tu kujua wao wanadai ile ardhi wao wanaona wanaimiliki tangu walipozaliwa, lakini wanahisi kama mnashurutisha mama yao akubali kuiachia hiyo ardhi. Nitaka kujua nyie umiliki wenu kwenye kile kipande cha ardhi cha takriban ekari 15 hivi ukoje?
Mwandishi wa habari kazi yake kutatua migogoro ya ardhi. Kuna vyombo vya kutatua migogoro ya ardhi.
Nilitegemea kama ungenijibu badala ya kuniuliza.
Hayo ni maswali yanataka.
Mimi sitatui, ndio maana nimekutafuta. Kama ningetaka wala nisingekutafuta. Kwa sababu wao wamelalamika, wao wamelalamika, kwa lazima nimtafute mtu ambaye analalamikiwa.
Sasa kama mtu sikiliza, producer, sikiliza bwana.
Ikiwa hutaki wala hata haina shida. Mimi siathiriki chochote.
Sasa sikiliza, kama mtu ameingiliwa kwenye ardhi yake, kuna vyombo vya kutatua migogoro ya ardhi.
Mimi sitatui, nimekwambia mimi ninachokifanya nina balance story.
Mwandishi wa habari unaweza kutatua migogoro ya ardhi.
Nimeshapata story ya upande mmoja, natafuta story upande wa pili wanasemaje.
Akisha balance story una halafu parties zitakuwa zinasaidiaje? Ukisha balance story yako sasa, halafu kisha publish,
Na publish, watakaosikiliza au kuona ndo watakaojaji.
halafu ndio tatizo limeisha.
Watakaosikiliza pia ni wenye mamlaka, kwa hiyo watajua wafanye nini. Lakini mwisho wa siku wewe usije ukalalamika kwamba sikupata nafasi ya kuzungumza wala sikuulizwa.
Mimi sidhani kama ni proper approach. Mtu akivamiwa ardhi yake anaenda mahakamani, anashtaki, sheria inachukua mkondo wake,
Hivyo ndivyo unavyoelewa wewe, si ndio?
na ndio utaratibu wa kisheria huo.
Mimi siko kwenye sheria, mimi ni media practitioner, mimi niko kwenye masuala ya habari.
Sasa hiyo sio habari hiyo, huu ni mgogoro huo.
Kwa hiyo mgogoro sio habari.
Sasa mgogoro hapo wewe ukishauandika umepata jibu,
Hujawahi kuona media imeripoti mgogoro wa ardhi? Hujawahi kusikia popote?
ina ripoti ikutolea wapi?
Hujawahi kuona?
Kwa hiyo ukisha ripoti nini kinafuata?
Mimi nikisha ripoti kitachofuata utakiona. Kama unadhani labda nimekukosea kukutafuta, tuache mimi nifanye kazi yangu.
Sikiliza, kuna mgogoro wa ardhi ambao ni habari ambao unaweza ukaandikia ili vyombo husika viingilie, lakini mgogoro kama ni mtu na mtu anagombania eneo, kuna vyombo vya kuamua. Huo mgogoro hauna public interest yoyote ya kuanza kuandikia.
Okay. Kwa hiyo huwezi kunipa ushirikiano.
Siwezi kutoa ushirikiano kwenye chombo ambacho hakina mamlaka ya kusikiliza kitu, wala siwezi kutoa solution ya tatizo.
Na haya, asante, shukrani.